Nataka nikwambie, mwanaume wa hivi atakupotezea muda wote. Lazima ifikie hatua wanawake tujue thamani tulionayo, hadhi tulionayo ni kubwa kuliko wanaume tunaowahitaji hapa duniani. Yule mwanaume unayemhitaji, unayemlilia, unayemhangaikia, unayemsumbukia, yeye inabidi aanze kusumbukia, kukulilia, kukuumia kwa ajili yako na kukufukuzia. Kanuni iko hivi kwamba mwanaume ameumbika kufukuzia na mwanamke ameumbika kufukuzia. Mwanaume ameumbika kupenda, mwanamke ameumbika kupendwa. Kwa hiyo mwanamke yeye anachohitaji tu ni kutii na kunyenyekea tu basi. Kwa hiyo inapotokea mwanamke akipenda, kwa nini anaumia? Kwa sababu amebeba hisia za karibu. Anapopenda kitu hayuko tayari kukiachilia. Lakini kwa nini mwanaume walimpa nguvu ya kupenda? Kwa sababu yeye ana uwezo wa kupenda kitu dakika hii, baada ya masaa machache kile kitu akakiacha na asiumie kwa ajili ya hicho kitu na aka move on. Watu wengi wanaoumia hususan wanawake ni kwa sababu wakishapenda hawataki kuachilia. Maisha yako unapopenda lazima utengeneze mazingira ya kuachilia au kuhendo ile hali ya maumivu utakayozidi kuwa nayo. Ni mbaya sana kuhendo maumivu na situation ya kukata tamaa kwenye kitu, na wakati option ipo, zipo option mbili kwenye maisha. Either kushikilia kitu kinachokuumiza huku unateseka na kukosa furaha, au kuachia kitu kinachokuumiza na kumove on, alafu kupata maumivu ya muda mfupi, lakini baadaye mbele ukaona nuru, baadaye mbele ukaona thamani, baadaye mbele ukaja ukawa mtu mkuu aliye bora na wa thamani sana hapa duniani. Unajua hujaumbika kwamba kitu fulani uking'ang'anie tu hata kama kinakuumiza. Wewe umekuja hapa duniani kutafuta furaha, mwisho kuondoka. Sasa utaishi muda gani na wasiwasi hapa duniani? Utaishi na muda gani bila furaha hapa duniani? Utaishi muda gani bila amani hapa duniani? Amani unayoipoteza sasa hivi utakuja kujuta baadaye. Furaha unayoipoteza sasa hivi utakuja kujuta baadaye. Kwa nini usiwe tayari kurudisha furaha yako hata kama inagharimu kuwaondoa baadhi ya watu, vitu au kitu fulani kwenye maisha yako? Hicho kitu ni maamuzi ambayo ni magumu, lazima uyafanye leo ili uwe na furaha, amani na usije ukapata madhara kwenye maisha yako. Madhara ni makubwa sana ya kiakili, kimaisha na kimalengo na kimafanikio kama uking'ang'ania kitu kisichofaa ukazidi kukipigania kwenye maisha yako. Safari yoyote ya kushikilia, kupigania kitu kisichofaa ni sawa unatembea gizani huku umefumba macho. Maisha yako yote ukifanya hivyo utakuwa kila siku ni mhanga. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.